Wananchi bado wana nafasi ya kushiriki katika mashindano ya mbio ambayo ni Zanzibar International Marathon ambazo zimeanzia kilomita 5, kilomita 10, kilomita 12, lakini pia zitakuwa za mita 700 kwa wale ambao watatembea tu, ambazo zitawakutanisha watu mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar. Lakini pia zawadi mbalimbali zitatolewa kwa mshindi wa kwanza hadi wa 10 kwa kila kilomita, ambapo katika mashindano haya pia watu wenye ulemavu wana nafasi ya kushiriki na zawadi kwa ajili yao zitakuwepo. Akizungumza Waziri wa Habari, Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita amesema kuwa Zanzibar International Marathon itakuwa na michezo mbalimbali, sio kukimbia tu. Hivyo amewataka wananchi wamuunge mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwani ndiye anategemewa kuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo.
Lakini tutahakikisha ahadi ambayo imetoka hapa itakwenda kutekelezwa, kwa maana zile zawadi ambazo zimekusudiwa kutoka, basi kila mshindi aweze kuzipata zawadi hizo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa wito. Tunatarajia sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, baba wa uchumi wa bluu, kuwa ndio mgeni wetu rasmi. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi, tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono. Amekuwa akifanya jitihada kubwa sana ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu kwa kusimamia vyema dhana ya uchumi wa bluu. Na tunafahamu tunapozungumza uchumi wa bluu hatuzungumzii tu watu kwenda baharini kuvua. Ni uchumi wenye maana pana sana, kwa sababu tunajua bahari inaweza kutumika kwa mambo mbalimbali, ikiwa masuala ya utalii, masuala ya michezo, sababu tukizungumzia swimming tunazungumzia uchumi wa bluu, tukizungumzia triathlon tunazungumzia uchumi wa bluu. Kwa hivyo mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza kupitia uchumi wa bluu.
Lakini pia waziri amewataka wanahabari kujitokeza kwa wingi, kwani zipo zawadi zitakazoandaliwa na wizara kwa ajili ya mwandishi atakayejitokeza na kushinda katika kilomita ambazo zitakuwa zimewekwa.
Waandishi wa habari wana sehemu kubwa sana ya kufanikisha Zanzibar International Marathon. Niwaombe sana, mimi mama yenu, na kuombeni sana tuwe pamoja, tuitangaze Zanzibar, tutangaze uchumi wetu wa bluu kupitia Zanzibar International Marathon, tuendelee kuwa pamoja. Lakini vile vile nilikuwa na kitu ambacho nataka nikichomekee. Wapo waandishi wa habari ambao watajisajili kwenye hii Zanzibar International Marathon. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itatoa zawadi maalum kwa mwandishi wa habari yoyote ambaye ataongoza mbio hizi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufafanua ya kwamba pamoja na zawadi zilizowekwa, ndugu wanakamati, mwandishi wa habari wa kwanza atapata zawadi kule kama ilivyopangwa hapa, kama atatokea wa kwanza, lakini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itamzawadia kiasi cha shilingi milioni 1 mwandishi huyo, lakini vile vile itamzawadia vile mavazi, fulana, tracksuit, raba, kofia na vitu vingine ambavyo vitaandikwa nembo ya wizara, ili mwandishi huyo aendelee kuitangaza wizara yetu, kwa sababu tunajitahidi sana. Kwa hivyo waandishi wa habari pia naomba nichukue fursa hii kuwashajiisha mno, mjitokeze kwa wingi, lakini pia muoneshe vipaji vyenu kwamba si kwenye kuandika tunakutangaza, lakini pia kwenye masuala ya marathon au kwenye masuala ya michezo pia mko vizuri.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamisi Saidi Abdallah amesema kuwa Zanzibar International Marathon ni utekelezaji wa sera ya michezo ya mwaka 2018 ambayo inasema wananchi wanatakiwa kushiriki michezo mbalimbali. Hivyo kufanyika kwa mashindano haya yatakuwa ni chachu ya marathoni itakayoendelea kila mwaka.
Sera ya michezo ya 2018 imeeleza wazi kwamba wananchi wanatakiwa washiriki mashindano mbalimbali. Kwa Zanzibar International Marathon kufanyika hapa Zanzibar ni utekelezaji wa sera. Mheshimiwa, jambo la pili la msingi la kuliangalia kwenye dira ya Zanzibar 2050 katika aspirations, yani matarajio ambayo serikali watakuja kupima kama sekta ya michezo tumeendelea, moja na idadi ya matukio ya kimataifa ambayo yanafanyika Zanzibar. Kwa hiyo kufanyika kwa Zanzibar International Marathon Zanzibar ni moja kati ya matukio ambayo tutayahesabu kwamba ni utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Na nafuraha kueleza kwamba Kwa kiasi fulani tumefanikiwa. Nadhani marathon hii itakuwa ni chachu ya marathon zinazokuja.
Katika Zanzibar International Marathon hii wapo wadau mbalimbali ambao watashiriki katika mbio hizo.
Na itakuwa kazi kweli kweli, kwa sababu simu nyingi zinatoka mikoani, simu zinatoka Kenya, tumepata simu kutoka Uganda kwa wanariadha na makocha wao, na wameahidi watashiriki mbio hii.
Sawa sawa.
Linahitaji nguvu za pamoja ya jamii nzima, mamlaka. Nashukuru serikali yetu iko frontline kwenye hili na support kwa 100%. Kwa hiyo tuko sehemu ya hili. Pia tunashukuru sana, tutakuwa ni part of this kila itakapowezekana kujiunga nanyi na kuweza kuwa motivate vijana, kuwahamasisha kuachana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya na kuwa productive member wa jamii ambao wana manufaa katika jamii ambao wanaishi, wanalipa kodi na kuisaidia serikali katika shughuli za maendeleo.
Sikufikiri hata sekunde moja kukubali, na nadhani ni fursa nzuri sana, sio tu ya kuendeleza utamaduni wetu wa kupenda michezo, lakini vile vile ni fursa nzuri sana ya kuweza kutangaza nchi yetu kimataifa, na nadhani sio tu kama waandishi wa habari kutoka katika eneo letu la Afrika Mashariki, lakini pia ni jukumu letu kuonyesha kwamba tunaweza kuiuza nchi yetu katika ngazi ya kimataifa, kwa sababu ukitizama kwa mfano Zanzibar, utalii ni moja inaleta kipato kikubwa sana kwa ajili cha uchumi wa nchi.
Kwa mujibu wa Rais wa Riadha, hadi sasa mashindano yapo vizuri na maandalizi pia yamekamilika, hivyo wanasubiri siku na masaa. Lakini mashindano haya pia tukumbuke kuwa yataanza Julai 18. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.